Viongozi wengi wa Afrika ni viongozi ambao ni wazuri sana kabla hawajachaguliwa. Kabla hawajachaguliwa ni wanyenyekevu, mpaka wanasema viongozi wenyewe si ndio hawa? Yaani tupate wapi viongozi kama hawa? Maana hawa wanaweza katupeleka katika nchi ya ahadi. Unafurahi na mnakuwa mna raha, mnaenda mnawachagua kwa moyo mweupe kabisa. Kwa hiyo tunawachagua kwa moyo mweupe kabisa, lakini baada ya kupata uongozi mpaka unajuta sasa hivi hawa viongozi tuliwachagua sisi wenyewe au? Maana viongozi wamejawa na viburi, viburi vimewajaa mpaka basi wanaona wenzao kama takataka. Kwa hiyo kazi ya kiongozi ni kuhakikisha watu ambao wanaongoza wanafikia ndoto zao, lakini hawa viongozi kazi yao kubwa ni kuhakikisha hawa watu wanashindwa kuzifikia ndoto zao. Fitina, chuki na hila zinakuta zimewajaa sana. Kwa hiyo viongozi hawa ambao tunakuwa nao wasiokuwa na maadili si viongozi ambao wanatufaa. Viongozi wazuri ni wale ambao wana tabia ya uongozi, ni pale ambapo wanajisikia raha na furaha pale ambapo wanaona watu wao wanaongezeka. Sikiliza my friend, kuna watu ambao wameanza kufanya kazi ama wameanza kufanya shughuli zao, wameanza kutengeneza magari kwa kuiga ama kwa kukopi, na magari yao hayatembei sawa au magari yao yana muonekano mbaya, ni sawa, lakini ni vizuri sana wakati wao watu moyo, kwa sababu kitu kizuri chochote kile hakikuanzia kwenye uzuri, kilianzia kwenye ubaya. Kwa leo hii tunaona magari mazuri, lakini hayakutokea huku, yalitokea katika ubaya. Kwa hiyo ile hali ya kuyaboresha ndio imesababisha kuwa mazuri. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatia moyo, ana nia ya kufanya kitu fulani, ni vizuri sana kama kiongozi uwe ni mtu ambaye unawatia moyo watu unaoongoza, usiwe ni mtu ambaye unavunja moyo kila wakati na kila muda. Viongozi wa Afrika inabidi wabadilike na waondokane katika zana zisizofaa na zisizostahili.